Mmoja kati ya wasanii wa Tanzania anayefahamika kama Farid Kubanda alishawahi kusema kwamba simba kula mtu ni habari, lakini mtu kula simba ni habari ya kusisimua. Lakini pia ni vile vile kwa watu wengi ambao wanakutana vitu vya ajabu, vitu vya kustajabisha ambavyo sio kawaida kuvitia katika macho yao. Imekuwa ni vitu vya kipekee, hatimaye vimeweza kuingia katika historia kutokana na uajabu wake na upekee wake. Ndiyo maana vimeweza kuwa maarufu sana. Sasa leo wacha nikupe historia nzuri sana, historia ya kipekee ambayo inawezekana utabaki ukijiuliza maswali mengi sana. Hivi unajua binadamu zamani tukiwa shule tulikuwa tunafundishwa eti binadamu wametokana na nyani. Ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinanipa wakati mgumu sana kuamini. Eti binadamu tulianza hatua baada ya hatua tukabadilika, hatimaye tukaweza kuwa nyani. Hayo mambo nyie mliambiwa na nani? Wanasayansi hayo mambo waliwaambia ni nani? Sawa, tunasoma kutokana na tafiti mbalimbali ambazo zimeweza kufanywa, lakini moja kwa moja usiniambie mimi nimetokana na nyani. Sema labda binadamu wa kale walitokana na nyani, kwa sababu sisi pia hatukuwakuta binadamu wa kale. Ndio sababu kubwa ambayo mimi hadi kesho ninakataa kwamba mimi sijatokana na nyani. Mimi ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Anyway, tusifike mbali sana. Moja kati ya tukio la kipekee ambalo ndani ya siku chache zilizopita limeweza kuwashangaza watu wengi duniani, nalo ni kuhusiana na binadamu mmoja anayefahamika kama Eli. Binadamu huyu anafanana sana matendo yake na sokwe. Just imagine. Nadhani inawezekana umeshawahi kukutana na video yake hii ambayo imeenea sana mitandaoni. Iliweza kupostiwa siku za hivi karibuni. Watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba ni kwa nini kijana huyu anafanya vitu kama hivyo. Lakini leo nikasema sio poa kama mimi mshikaji wako ambaye kila siku nakuletea historia na makala mbalimbali kuhusiana na vitu mbalimbali, nikikaa kimya nisipokuletea historia hii, kiukweli nitakuwa nimekunyima kitu poa sana. Karibu sana. Hii ni The Great Box ya Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku na makala mbalimbali, wacha nikupe sekunde moja uweze kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kuna video ambayo iliweza kutolewa na Afrimax ya huko Rwanda, iliweza kupostiwa katika mtandao wa YouTube siku kadhaa zilizoweza kupita, ambapo zilikuwa zikionyesha maisha ya mvulana mmoja ambaye ameonekana ni mvulana wa ajabu sana, mwenye tabia kama za mnyama anayefahamika kama chimpanzee. Imeweza kuelezewa kwa kina sana juu ya hadithi na historia ya kijana huyu. Hadithi hiyo imeweza kuelezewa kuwa katika maeneo ya vijiji vya Rwanda anaishi kijana ambaye maisha yake imekuwa ni siri kwa watu wengi sana. Wengi wameshindwa kuelewa kijana huyo ilikuwaje. Nakumbuka kuna siku moja nimeshawahi kukuletea historia nzuri sana kuhusiana na mzee mmoja huko Marekani. Yeye alichokuwa anakifanya, alitaka kuangalia je, mtoto wake mdogo na nyani, nyani anaweza kuadapti maisha ya binadamu. Lakini ajabu akaja kushangaa mtoto wake ndiye ameanza kubadilika na kuwa kama anafanya matendo ya nyani. Akaona, hey, huyu nyani usiniharibie mtoto wangu. Akaweza kumtimulia mbali huyo nyani, akaendelea kuishi na mtoto wake katika hali ya kawaida kiubinadamu. Sasa mpaka sasa hivi inawezekana utakuwa na maswali mengi sana. Kwa nini huyu kijana alikuwa akifanya matendo kama nyani? Kwa nini huyu kijana matendo yake yanafanana na chimpanzee? Karibu sana. Yeye huyu jamaa anayefahamika kama Eli alizaliwa mwaka 1999. Ana umri wa miaka 21 mpaka sasa, ambapo sura ya uso wake inafanania kwa karibu kabisa na ile sura ambayo wengi tunamfahamu yule mnyama kama chimpanzee au sokwe wa Kiafrika, ambapo kutokana na hali yake hiyo ameweza kuwa mada kubwa na kufanyiwa kejeli. Watu wengine wameweza kumuonea na kila wakati watu wengine wanamdhihaki, na wenzake wengi katika kijiji chake wameonekana kuyadharau maisha yake. Wengi sana wanamdharau kwa sababu tu ya the way alivyo. Watu wengi wanamuona kama ni kiumbe cha ajabu, binadamu wa ajabu. Maisha yake hapa duniani yamekuwa ni kama maisha ya kimiujiza. Mama yake aliweza kufunguka mengi sana juu ya maisha ya kijana huyo, ambapo ilikuwa ni katika makala aliyoweza kuhojiwa mama yake. Kuna mengi sana alifunguka. Mama yake alizungumza kwamba mtoto wake ambaye jina lake kamili ni Zanzimana, maisha yake hapa duniani yameweza kuwa ni maisha ya kimiujiza sana, ambapo mama yake Aliweza kutoa sintofahamu ambayo imeweza kutanda duniani. Aliweza kuzungumza kwamba mtoto wake ambaye jina lake kamili anaitwa Zanzimana Eli alizaliwa baada ya yeye na mume wake kupiga goti na kumwomba Mwenyezi Mungu zawadi ya mtoto wa kiume. Hapo kabla alikuwa amezaa watoto watano ambao wote waliweza kufariki mmoja baada ya mwingine. Na hii ilimpa wasiwasi yeye na mume wake katika maisha yao. Hawakuweza kuamini ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea. Kabla ya kumpata mtoto wao wa sita ambaye ndiye huyu anayefahamika kama Eli au wao wanamuita Zanzimana. Baba na mama waliweza kumwomba sana Mwenyezi Mungu waweze kumpata hata mtoto asiyekuwa wa kawaida, madam tu hatafariki. Miezi 6 baadaye alijifungua mtoto ambaye ndiye Eli, ambaye alionekana kushangaza sana. Tangu siku ya kwanza alipoweza kuzaliwa walimshangaa sana. Eli aliweza kuzaliwa akiwa njiti sana na mwenye kichwa kidogo sana. Hali iliweza kupelekea hata madaktari kumwambia mama yake Eli kwamba atapata shida sana katika kipindi chote akiwa anamlea. Wanakuambia uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Kwa hiyo mama mtu na mumewe wala hawakujali chochote kuhusu swala la kupata shida kuweza kumlea mtoto wao. Madam tu mtoto wao aishi maisha marefu, asife kama watoto wao watano walioweza kutangulia. Madaktari waliweza kuonekana kutabiri maisha ya Eli kwa sababu miaka 21 mpaka sasa imeweza kupita tangu Eli amezaliwa, lakini hawezi kuzungumza kitu chochote kile. Inamaanisha amezaliwa akiwa bubu na mpaka leo anaishi akiwa bubu. Kichwa chake hakiwezi kushika mambo ya kufundishwa, hivyo hawezi kwenda hata shule kuweza kusoma ama kujifunza. Lakini pia anapenda kuishi msituni na anapenda kukimbia kimbia kila wakati. Mama yake aliweza kuzungumza kitu cha kipekee sana ambacho watu wengi walibaki mdomo wazi kwamba Eli kuna muda huwa anakula nyasi. Mambo ambayo yote yalikuwa yakiwaacha watu wengi sana mdomo wazi na kushindwa kuelewa kwa nini kijana huyu anaishi maisha kama hayo. Wanakwambia maisha ni safari ndefu, muombe Mwenyezi Mungu atakujalia na kila kitu ambacho unakipata usidharau. Na hili ndilo funzo kuhusiana na mtoto huyu ambaye wazazi wake kila walipopata mtoto alifariki, wakamwomba Mwenyezi Mungu awapatie hata mtoto asiyekuwa wa kawaida ili mradi tu asiweze kufariki. Sawa, wakapata mtoto ambaye ndiye leo hii amekuwa ni mmoja kati ya watu maarufu duniani. Hawezi kuzungumza, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo anayafanya yanasadikika kwa asilimia kubwa sana, yanafanana na mnyama sokwe ama mnyama chimpanzee. Na hiyo ndiyo Afrika bana. Karibu sana. Hii ni The Great Box ya Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Hii ni Real Time TV. Bye bye.